أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. الحمد لله الذي رفع السماء ووضع الأرض ونصب الجبال وأرسل الريح وأظلم الليل وأضاء النهار وخلق ما يرى وما لا يرى ولم يحتج فيه إلى عون أحد من خلقه سبحانك ما أعظم شأنك. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo tunakwenda kuleta darsa ambalo litakuwa na kichwa cha habari, anwani yake inasema ya kwamba soma aya hii, soma aya hii ili jambo lako lolote ulifanye kuwa ni jepesi. Tumia aya hii ili kila jambo lako lililokuwa zito ulifanye kuwa jepesi. Je, ni aya gani katika sura gani ambapo ukiisoma inakwenda kufanya uwepesi katika mambo yako? Nisikilize kwa umakini, nifuatilie kwa umakini. Lakini pia we ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze alama ya kusubscribe, ukalike, lakini kikubwa zaidi ni kushare, ili mradi na ndugu zako wapate kuona na kujifunza na kupata kuelewa mengi katika yale ambayo tunayokuwa tukiyafunza kila siku katika televisheni yetu. Walillahi alhamdu, ni kwamba moja kwa moja tuingie katika utaratibu wa ilmu hii. Utaratibu wa ilmu hii ni kuitumia Suratul Inshirah. Al-Inshirahi bimaana alam nashrah. Hii ndiyo ina aya maalum ambayo aya hii inakwenda kutengeneza mambo yako, inakwenda kurekebisha mambo yako, inakwenda kuweka sawa mipango yako katika Suratul Inshirahi, alam nashrah. Na katika hii alam nashrah ni lazima uisome yote, lakini ndani ya alam nashrah kuna aya inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Hapa sasa, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hapo ndo kwenye utamu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Neno fa inna ma'al usri yusra ndilo tulokuwa tunalitafuta hapa. Fa inna ma'al usri yusra, kisha utamaliza na inna ma'al usri yusra. Hii ndiyo aya ambayo utakayosoma kujaribu kuweka sawa mipango yako. Kama ulikuwa una shida katika masomo yako, haupati fahamu nzuri katika kusoma, tumia aya hii. Kama ulikuwa una shida katika biashara yako, hupati wateja, tumia aya hii. Aya hii imekokoteza mambo mengi sana. Kama ulikuwa una shida ya kipato, unashindwa kusomesha familia kwa sababu kipato kimekuwa changamoto, tumia aya hii. Kama ulikuwa mkeo hazai au mke hupati kuzaa, tumia aya hii. Au mume ulikuwa hupati mke, tumia aya hii. Ama mke hapati mme, tumia aya hii. Aya hii imekokoteza mambo mengi sana.
Kama ilikuwa una maradhi katika mwili wako, tumia aya hii. Kama ulikuwa una shida ya kupata kazi, kazi zako zimeadimika, umesoma lakini namna ya kupata kazi imeshindikana, tumia aya hii. Hii ndiyo aya special na maalumu ambapo inaweza kwenda kukutengenezea jambo lako likakaa safi na salama na supa kabisa. Ipi hiyo? Ndiyo hii tunayoisema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sasa inatumika vipi aya hii? Naomba tusikilizane kwa umakini. Namna gani tunaweza sasa kuitumia aya hii katika kukokoteza mipango yetu yote ambayo inakwenda si sawa? Tuitumie aya hii kwa staili gani? Tufanyaje ili mradi iweze kutusaidia? Naomba tuende sambamba kwenda kulipata darasa hili ili mradi tuweze kufaidika nalo. Maelezo ni kwamba aya hii utaisoma kama ifuatavyo. Kwanza utasoma Alam Nashraha mara 21. Alam Nashraha ya kwanza utakapokuwa unaisoma utaanza hivi, nisikilize kwa umakini. Utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hapo sasa unatua, unasoma mara 313. Hii fa inna ma'al usri yusra isome mara 313. Yani utaanza Alam Nashraha yote, kisha ukifika fa inna ma'al usri yusra, hapa utatulia, utachukua tasbihi yako. Tena tasbihi nzuri ni ile ya kubonyeza nding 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 nding, inahesabu yenyewe. Basi utaanza fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Utakwenda hivyo hivyo mpaka ufikishe mara 313. Kisha utafuta, utaanza tena upya Alam Nashraha. Utaanza kama kawaida, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, mpaka kufikia tena fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kadhalika utaipiga mara 313, alafu ndipo utamalizia fa idha fara'ta fansab, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kisha unaanza tena hivyo hivyo, unamaliza fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, kisha unaanza tena. Hali hii utaifanya, yani usome zile Alam Nashrah ziwe Alam Nashrah ziwe ngapi? Ziwe 21, lakini katika kila Alam Nashraha moja ndani ya hizo 21 zile fa inna ma'al usri usra, zile fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, inna ma'al usri, fa inna ma'al usri, ile fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ziwe ngapi? Ziwe 313 katika kila Alam Nashraha moja. Kwa hali kama hiyo, maana yake utamaliza Alam Nashraha zote 21 na zile fa inna ma'al usri yusra zitimie 313 kwa idadi ya mara 21 zisomwe. Kwa kuyamaliza hayo, basi na kuhakikishia kwa uwezo wake Allah mambo yatakuwa sawa, ila iwe ni katika wakati wa siku ya Aljuma itakuwa sawa, au siku ya Jumatano. Hizi siku mbili ni mujarrab sana katika kuifanya kazi hii, mambo yatakuwa safi, kwa sababu Jumatano anasimama Atwaridi, lakini yaumul Jumaa anasimama nani yule? Anasimama Zuhra. Yani haya masiku najua tutakuja kuyachambua katika kipindi kingine, lakini leo hamwezi mkanielewa nikisema Zuhra, utashindwa kuelewa nini maana ya Zuhra.
Kuna vitu vinaitwa, kuna sayari zile, kuna kitu kinaitwa atwaridi. Utaelewa katika masiku mengine insha Allah biidhnillahi ilkarim. Kwa hali kama hiyo, ukifanya dua hiyo, basi mwisho kabisa umekwisha maliza dua yako. Sasa hakikisha unafunga swaumu ya siku tatu, thalathatu ayyam, funga siku tatu. Baada ya kumaliza kifungo cha siku tatu basi lakini kabla ya kwenda kufunga, maanake utamswalia Mtume. Kwa utasoma siku ya Jumatano, lakini iwe siku ambayo utakuwa umefunga uko katika swaumu. Aidha kama utaanza siku ya Aljuma, basi iwe siku ambayo uko ndani ya swaumu ndio utakisoma hichi kisomo. Kisha baada ya hapo utaendeleza ndani ya siku tatu. Ila ukipenda mwenyewe unaweza ukaendelea kufunga swaumu ya siku saba, na kuhakikishia ndugu yangu utaona maajabu. Ama kwa wale ambao watakaokuwa wanafanya kwa sababu ya kutibu maradhi yao kupitia dua hii, pengine maradhi yamewachukua sana, yamewaburuza sana kiasi ambacho hata kufunga swaumu hawawezi, basi cha kufanya kwa wao wasifunge, kwa sababu Allah anajua afya zao zikoje. Wao wasifunge, wao wasome tu hizo dua, alafu Allah atawafanyia sahali. Nini sasa wafanye badala ya kufunga? Watoe swadaka kwa muda wa siku saba. Yaani katika ile swadaka yako ambayo pengine ungefunga ile pesa ungeenda kununua futari, basi ile pesa wewe itoe kama sadaka. Mtafute mtoto yatima, mtafute mtu ambaye hajiwezi, tafuta kibibi kizee ambacho hakina uwezo wa kujua hata kesho kitapata wapi sukari, basi kipatie hiyo pesa yako ambayo pengine pesa hiyo ungeitumia kwenda kununua chakula kwa ajili ya futari. Mambo yatakuwa safi, mambo yatakuwa barabara kwa muda huo wa siku tatu, na ikiwezekana mpaka kwa muda wa siku saba. Mambo hapo yatakwenda kuwa safi na salama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, naomba nikupe tangazo hili dogo kabisa. Tangazo letu leo tunakwenda kukuletea tangazo la dua. Tunavyo vitabu ambavyo tumekuandalia kwa ajili ya dua, ni special kwa ajili ya dua. Yapo majina 30 ambayo tumeyaandaa. Majina haya 30, kila jina moja lina maana yake, utendaji wake, idadi yake, uzito wake na masharti yake. Kila jina moja katika majina 30. Mfano jina Allah uzito wake ni 66, lakini maana yake ni nini? Utendaji wake unafanya saa ngapi? Na unalifanya siku gani? Kwa wakati gani? Na baada ya kulifanya masharti yake ufanye kitu gani na kitu gani? Mambo haya utakwenda kuyakuta katika kile kitabu ambacho tumekutengenezea rasmi, na wengi wamekwisha vipata vitabu hivi. Ni vitabu ambavyo tunavitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako ya mkononi, ukiwa tuna WhatsApp yako. Utakachokifanya hichi kitabu utasema maana kina majina mengi, utasema tu mimi ninakitaka kitabu hichi, alafu utatuma sadaka yako kupitia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Aidha tutakuwekea katika skrini yetu, lakini namba hizi utatuma pesa sadaka yako ya shilingi 11,000. Hii yote ni kwa sababu ya kutufanyia utaratibu wa kutafuta bando, ili mradi tuendelee kukuwekea mada tofauti tofauti za kuendelea kujifunza, hii kwa ajili ya kutusaidia kupata bando. Kwa hiyo tunakuletea upate faida kubwa katika hichi kitabu. Kitabu hicho utakapokipata utajifunza mathalan jina la Ar-Rahman faida yake nini. Ukitaka ufahamu wako upate kuwa mzuri darasani, unapofundishwa usisahau utumie jina gani katika hayo majina 30. Ukitaka biashara zako zifunguke, wateja waje kwa wingi, utumie jina gani katika hayo majina 30. Ukitaka watoto wako, familia yako ikusikilize, utumie jina gani katika hayo majina 30. Ukitaka kuoa utumie jina gani? Ukitaka kuolewa utumie jina gani? Yapo majina 30 na kila jina lina kazi yake maalum, ili mradi tu wewe upate kile kitabu kwa sadaka yako ya shilingi 11,000. Na tutakuwa tuna vitabu vingi zaidi ya hivyo, na inshallah vitapatikana hapa hapa katika chaneli yetu. Ni vitabu ambavyo vina majina, tena majina yenyewe sio magumu, kama vile Allah, ya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Jabbar, mpaka mwisho tunapata majina 30. Haina haja ya kuyataja yote, lakini tunayo majina 30 ambayo majina haya ukiyafanya ipasavyo, basi utapata sahali na mambo yako yatakwenda kufunguka kwa kile unachokihitajia, mpaka kutoa majini, kutoa uchawi katika mwili. Kitabu hichi kimeeleza jina gani likitumika linaweza kutoa uchawi, linatoa majini, linatoa balaa, linatoa nuksi, linatoa mikosi, linakusafisha nyota yako upate kung'ara, upate kuwa barabara, kuwa safi na salama. Tumia kitabu chetu hicho ambacho tumekiandaa vizuri kabisa ipasavyo, na walillahi alhamdu, ninaamini kitakusaidia na utafurahia, utastafidi, utataladhas na utafurahi, na bila ya kusahau utastarehe vilivyo. Ni kitabu ambacho kinapatikana katika njia za WhatsApp. Tumia nambari zetu za simu za ukiwa ni uko nje ya nchi, basi utatumia +255, tupo Tanzania, +255, kisha utaweka 713, kisha 713 alafu 521944. Hiyo ndio namba yetu ambayo unaweza ukatutumia message katika WhatsApp, lakini pia ndiyo namba yetu ambayo unaweza ukatutumia sadaka yako kwa ajili ya kuweza kupata kitabu hichi murwa kabisa, kitabu barabara kabisa, kitabu safi kisichokuwa na mashaka ndani yake, kipo vizuri inshallah. Sasa binafsi niseme kwamba kwa mujibu wa hayo naomba wewe ambaye bado hauja subscribe unaenda ukafanye kusubscribe, kulike na ikibidi sana sana kushare, ili mradi watu wengine wengi wakapata kujifunza elimu hii kupitia wewe na wao, na wewe pia ukapata thawabu katika hilo inshallah. Nisiwe na mengi zaidi ya hayo, niseme tu kwamba kama kuna mtu yoyote ana swali anataka kujua nini na nini, basi chochote kile unachotamani kutaka kukijua utatuuliza kupitia katika comment katika YouTube yetu hapa, tuulize katika comment au tumia nambari za simu inshallah utaweza kupata majibu sahihi ya maswali yako. Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian Aturiyu ilmaarufu kama Uncle K. Leo nipo katika ardhi ya Tanga baada ya kutoka miji mbalimbali na kupitia ardhi ya Mombasa, na baada ya kutoka Mombasa sasa leo tupo katika ardhi ya Tanga. Kwa wale ndugu zetu mliokuwa Tanga, mnaweza kututafuta kwa maswali na majibu na kukutana live kuweza kushare nanyi mambo tofauti tofauti. Niseme kwamba uko nami Ustaz Uncle K ilmaarufu huyo Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.